Ndiyo, hata hili nililokueleza ya kwamba ninafahamu ulipoambiwa kwenye kitabu fulani kwamba siku za mwisho nanyi hamtakula, kunywa, kuuza wala kuvaa kama hamtakuwa na nambari ya huyu mnyama. Siku za mwisho hamtakula, kunywa wala kuvaa, maana nambari hii imewekwa katikati ya viganja vyenu na mwenye akili atalitambua. Sasa nataka nikuulize, mbona kama ingekuwa nambari hii ya mnyama imeshawekwa, basi kila mtu ni Freemason member. Kila mtu ni Freemason member. Maana yake basi 666 ambayo ni 666 neutron, electron na Pisons. Kama ingekuwa ni namba ya mnyama, basi kila mtu angeshaiweka. Angalia andiko hili. Hawa watu malengo yao wewe upoteze nguvu ya mamlaka yako. Sawa sawa. Katika hizi proton ambazo zitabaki, nataka nikueleze. Je, proton ya muda ambayo inakueleza kwamba itakuwa katika muda na masaa, ili kuangalia balance ya jua litakaporudi, mtu abakie na proton 651. Mbona wewe unaitumia kila siku? Ndio. Ukiangalia saa yako inakuambia proton ya saa 7 inasoma saa 1, saa 8 inasoma saa 2 na saa 2 ni saa 8. Kwa nini hujajiuliza hili swali? Na kama kweli namba hii ni 666 ni the number of the beast iliyosomwa katika kitabu cha Revelation 13:18, basi kila mtu hapa tayari ameshapigwa chapa ya mnyama, kwa sababu ukiamka saa 1 unasema saa 7 na saa 7 ni saa 1. Saa 1 ukitoa saa 7 inabaki kuwa 6. Ukiamka saa 2 inasema saa 8 na saa 8 ni saa 2. Saa 8 ukitoa saa 2 inabaki kuwa 6. Saa 9 inasoma saa 3 na saa 3 ni saa 9. Saa 9 ukitoa saa 3 inabakia kuwa 9. Ukiamka saa 4 inasema saa 10 na saa 10 ni saa 4. Saa 10 ukitoa saa 4 inabakia kuwa 9, inabakia kuwa 6. Saa 11 ni saa 5 na saa 5 ni saa 11. Saa 11 ukitoa saa 5 inabakia kuwa 6. Saa 12 inasema ni saa 6 na saa 6 ni saa 12. Ukisema saa 12 ukitoa saa 6 inabaki ngapi? 6. Maana yake 666. Haya, nani aniambie si mwanachama wa Freemason? Aniambie tu, mbona saa 1 inasema saa 7? Nani alikufunza kwa shule, kwa chuo kikuu, 1 inakuwa 7 na 7 inakuwa ni 1? Au ndio kile kitabu kiliandika Hosea 4:6, watu wangu wataangamia na kupotea kwa kukosa maarifa, my people are perish for the lack of knowledge. Hapana, hii 666 inaitwa 6 melanin, ambayo 600 ama 6 itamaanisha proton. Baada na juzi nasikia kesho kutwa tarehe ngapi mwezi wa ngapi jua litazama. Baada ya jua kuzama, watu watajiuliza maswali mengi sana kwamba jua likizama ndio mwisho wa dunia. Nafahamu watu wengi wana hofu kwamba mwisho wa dunia umefika. Mwisho wa dunia ni wewe na maisha yako. 6 proton, 6 neutron, 6 electron ni uumbwaji wa mtu wa ngozi nyeusi, unaitwa 6 proton, neutron na electron. Lakini uumbwaji wa mtu na ngozi nyeusi unaitwa melanin. Kwa hiyo maana yake inaitwa 666, 666.
Lakini wao wamekuambia 666 ni nambari ya shetani, nambari of the beast, ili wakutie hofu kuhusu uumbwaji wako na uione namba hiyo si namba ya kawaida, ni nambari ya kimashetani, nambari ya mnyama, chapa ya mnyama, kwamba wewe hiyo namba uichukie ili upoteze kile kiti cha throne, a throne chair. Tuendelee kupoteza kiti cha throne kwa kuamini kwamba 666 ni namba ya mnyama, lakini nimekueleza kwa nini saa moja ni saa saba. Saa saba ukitoa saa moja ni saa sita inabaki. Hiyo ni uumbwaji wa rangi ya mtu mweusi unaitwa melanin. 6 proton, electron na neutron. Na hii ina maana hata baada ya jua kuzama, sisemi leo, imetokea zaidi ya mabilioni ya miaka, hata baada ya jua kuzama, hata hii ya kesho kutwa mnayoisikia, protoni 5 zitashuka kutoka kwa mtu mweusi. Protoni hizi zitaifanya neutron na electron zibalance kufikia 651. Maana yake mtu mweusi atabaki kuendelea kuishi hata jua litakapozama. Hiyo ni nguvu ya mtu mweusi. Kwa nini unanichukia mimi mtu mweusi na wewe ni mtu mweusi? Hawa watu wanataka kukivuta ama kufuta kizazi cha watu weusi. Nisikilize, imani yako baki nayo, lakini there is something hidden. Usinichukie rafiki, usinichukie ndugu. Kuna namna hawa watu hawakitaki kizazi cha watu weusi. Mimi sitaki niseme dini ya mtu wala imani ya mtu, lakini jua litakapozama, ndio nimesikia taarifa, lakini naifahamu taarifa ya jua kuzama. Jua litazama muda wowote, na hii itasemekana kuwa ni kiama ama ni mwisho wa dunia. Na mnisikilize leo Master Sure, pengine habari hii itakuwa ni habari mpya. Hata jua likizama, protoni 5 zitaondoka kutoka katika neutron na elektroni, maana yake zitabaki 651, 651, lakini mtu mweusi ataendelea kuishi katika uumbwaji wa melanin. Kwa hiyo wala usipate shida, hakuna mwisho wa dunia wala hakuna kiama hicho kitakachokutokea. Wewe mtu mweusi utaendelea kuishi kwa protoni, neutroni, elektroni ya 651. Kama mnabisha litatokea hili, na ndio maana korona wala vitu vingine vilivyotokea havijakuathiri. Baki kwenye imani yako. Freemason si chama cha wachawi na nguvu za giza za shetani, lakini wamebadilisha mindset yako ili uamini Freemason ni ibilisi na mashetani, lakini ni nguvu za mamlaka ya uumbwaji. Kwa hiyo jua likizama utaendelea kuishi. Na zimetokea hadithi nyingi, hata kule Uganda tulisikia hadithi za mtu mmoja alisema dunia itakwisha, mjipige moto, mjihadhari, wakina Mackenzie ni wengi sana. Pengine sisi tukawa wabaya, pengine Mr. Sure nikawa mbaya, lakini bora nizungumze ukweli na ukweli ukufikie. 666, 666 sio namba ya shetani, ni hadithi tu hizi. Ndiyo ilipotajwa hadithi ya jicho moja kufumbwa, hakukufumbwa kwa jicho hilo. Some be helped.